Chama cha ACT Wazalendo kimesema kitapitia mikataba yote ya uwekezaji vitega uchumi ambayo ina harufu ya ufisadi na kuifuta iwapo watashinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tamko hilo limetolewa na mjumbe wa kamati kuu wa chama hicho Ismail Jussa Ladhu alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Sokoni Nungwi na kuhudhuriwa na makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman. Amesema tangu serikali ya awamu ya 8 kuingia madarakani kumeibuka wingi la ukodishwaji wa majumba ya Mji Mkongwe yakiwemo majengo ya shule yenye historia kubwa. Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Kabwe amesema ubinafsishwaji wa huduma za uwanja wa ndege na jengo la tatu la abiria kwa kampuni ya Dnata kutoka Dubai umefanyika kinyume na sheria ya ushindani na zabuni zilizopitishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Aidha, amesema serikali ipo katika pirika za kukodisha uendeshaji wa huduma za bandari Zanzibar kwa kampuni moja kutoka nje ya nchi. Zoezi la ukodishwaji visiwa, majengo, Mji Mkongwe na maeneo ya wazi yamekuwa mjadala mkubwa kwa wanaharakati, wanasiasa kutokana na kutofanyika kwa uwazi na kusababisha mijadala kutoka kwa wananchi.
Si tu mnachukua kampuni kutoka nje kuja kufanya ushindani na wa ndani ili huduma ziwe bora, bali mnakuja kuondoa wale waliokuwepo wasiendeleze kazi pale bandarini. Ajira za Wazanzibari zaidi ya 200 zimepotea. Hali yenu nyinyi ya demografia, Mzanzibari mmoja mwenye kazi anahudumia watu 9 nyuma yake. Ukizungumzia watu 200 kupoteza kazi, maana yake umeharibu maisha ya zaidi ya watu 10,000. Na sisi hatukatai ushindani. Kama kuna kampuni ya kimataifa nzuri kubwa ina uwezo wa kuendesha uwanja wa ndege vizuri, walete washindane na wale waliowakuta. Wale waliowakuta wakiwa na huduma mbaya wataondoka tu. Kwa nini umpe upendeleo mtu mmoja dhidi ya wengine? Kwa nini umpe upendeleo mgeni dhidi ya Mzanzibari? Kwa nini? Na huyo mgeni wafanyakazi anaowatumia ni wale wale waliokuwa wanaajiriwa na yale makampuni yaliyokuwepo. Kwa hajaja na kitu kipya, hajaja na kitu kipya. Lakini pili, wananchi wa Nungwi, sheria za Jamhuri ya Muungano, sababu anga ni jambo la Muungano, na sheria zenu nyinyi hapa Zanzibar haziruhusu kampuni moja kuwa na monopoly, kuwa na ukiritimba kwenye eneo
Ya wote. Maslahi ya wote maana yake ya kila mwananchi wetu. Maslahi ya wote ni kwamba sote ni sisi tunazo haki, na tunakuhakikishieni kama alivyosema makamo, tutaendelea kudai mamlaka kamili na haki za Zanzibar kutoka kwenye serikali ya muungano kama vile tulivyokuwa tumesimama miaka yote bila kutetereka, bila kurudi nyuma. Tuaminini na mtupe nafasi 2025 tuendelee na nchi hii.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.